Yes, bwana, hapa ni Ubungo Plaza na leo ni usiku wa tuzo za Tanzania Excellence Gospel Awards na tuko na mtumishi wa Mungu huyu, miongoni mwa watumishi wa Mungu ambao wametunukiwa tuzo. Ningependa ajitambulishe jina lake mwenyewe, anaitwa nani na mengine tutaendelea kuzungumza. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Asante, naitwa Mary Kuyokwa. Namshukuru Kristo kwa neema ya kuwa mahali hapa siku ya leo. Ndio.
Kipindi unaanza kufanya huduma ulitarajia siku moja utakuja kupata tuzo labda kwa hapa duniani, kwa sababu najua mbinguni lazima upate tuzo?
Kabla sijakuwa mtumishi nilikuwa nimepata tuzo zaidi ya 4. Nilipata Swahili Fashion, mwanamke mwamba, mwanamke excellent woman. Lakini nilipopata neema ya kuanza kupata wito wa Injili sikutegemea. Nilitegemea tu tuzo yangu ni mbinguni. Hasa nilipopata hii, namshukuru Kristo. Namrudishia sifa na utukufu yeye, maana yeye ndo ambaye ameweka vipawa ndani yetu na tunazopata hivi ni kwa ajili ya kukuza ufalme na watu wazidi kumjua Kristo Yesu. Yes.
Okay, naona unafanya huduma sana ya mtaani. Pengine tutarajie kwa siku za mbeleni kufungua labda huduma kama kanisa, vitu kama hivyo.
Mimi ni mchungaji kanisani, ni mchungaji msaidizi, lakini pia nafanya huduma ya mtaani. Kwa hiyo wakati wa Mungu ukifika naweza labda nikafungua, lakini kwa sasa nahisi Mungu ameniweka sehemu sahihi kabisa. Yes.
Wakati unaniambia umechukua tuzo kwenye Swahili nini, hivi vitu sasa hivi bado unaendelea navyo?
Yes, hata tuzo leo niliyopata, nimepata tuzo ya youth empowerment. Naandaga program za vijana vyuo vikuu, lakini pia kuwafundisha vijana kutenda kazi katika ubora. Lakini pia naandaga maonyesho ya Kikristo ambao nawakaribisha hata watu wasio wa Kristo wanakuja kuonyesha biashara yao, inaitwa Christian Exhibition. Ni maonyesho ambayo nayafanya ndani ya nchi ya Tanzania na nje ya nchi ya Tanzania. Kwa hivyo ndio vimenisababisha watu waone kitu ninachokifanya.
Unajigawaje? Vitu ni vingi sana na kila siku nakuona huko mtaani unahubiri. Unajigawaje?
Kwa ulimwengu wa sasa, na napenda kuwashauri watu watumishi wa Mungu, unapopata neema ya kupata wito wa Injili haikusababishi uache kufanya kazi. Neno la Mungu lilipotoa kwenye kila ahadi kuna agizo. Agizo la kufanikiwa ni kufanya kazi. Kwa hiyo wito ni huduma, sio sehemu ya kukupatia kipato. Ukipata kipato, hiyo ni baraka tu za Mungu. Lakini ukiwa mtumishi wa Mungu, mchungaji, mwinjilisti, nabii, haikuzuii kufanya kazi katika eneo ambalo Kristo amekuweka. Unaweza ukawa ni mtume lakini still ni daktari, still ni engineer. Kama mimi ni mchungaji lakini bado naendelea na project, nina taasisi inaitwa Nishike Mkono Organization, lakini pia ni mfanyabiashara.
Watu wengi wamekuwa wakiwatafsiri wahubiri wa mtaani kwamba wanataka pesa, ni njaa ambazo zinakuwa labda zinawapeleka kwenda kuhubiri mtaani, lakini wewe umebadilisha mitazamo ya watu wengi. Kwanza nikupongeze kwamba wewe pia ni miongoni mwa wahubiri wa mtaani wenye ndinga kali.
Asante. Sifa na utukufu kwa Yesu. Kabla sijaanza kuhubiri Injili mtaani nilikuwa nauza magari.
Okay.
Yes, nilikuwa nauza magari, nilikuwa na garage. Kwa hiyo nilipopata wito wa Injili, unajua tumeitwa kuwa wafalme kumiliki. Na tunapoenda kumhubiri Kristo, hatuhubiri kwa sababu tunataka kitu kwa watu. Tunahubiri ili watu wampate Kristo. Ukimpata Yesu umepata vyote katika Kristo Yesu. Kwa hiyo kinachowasumbua watu wengi wanaenda kanisani kutaka vitu, hawamtaki Kristo. Kwa hiyo hata kwa watumishi wa Mungu wanaohubiri Injili mtaani, kwanza ni hatari sana kuomba sadaka mtaani, watu hawajui. Kwa sababu wengi wanaotoa sadaka mtaani sio wema. Yes, nyingi sadaka ambazo zinakuwa za maagano kukusababisha pale kukutoa kuweponi. Kwa hiyo mimi nadhani mtumishi wa Mungu ukienda kuhubiri mtaani wewe ndio utoe. Sisi tukienda kuhubiri mtaani tunakuwa na vinywaji. Tunanunua kreti yetu ya soda pale, mtu anakunywa kreti ya soda, anakunywa soda huku akisikiliza Injili akisubiri kurudisha chupa. Na katikati ya kunywa soda mguso wa Injili unaingia ndani yake, anampokea Kristo. Kwa hiyo tumeitwa sisi ni wafalme, tukatawale, tukamiliki. Kwa hiyo haijalishi leo una spika ndogo, hauna spika, unahubiri kwa mdomo, fanya kiuaminifu kwa ajili ya Kristo na Kristo atafanya ya kwako. Atakubariki. Utapata vyombo vizuri. Watu wengi wananiambia mchungaji ninunulie speaker. No. Sometimes hatuendi mtaani kwa sababu tuna speaker, tunaenda mtaani kwa sababu tunatii wito wa Injili. Kwa hiyo tunavyotii wito wa Injili wa kwenda kuhubiri Injili mtaani, ndivyo Mungu anavyotugusa watu wengine wanafanya. Kwa hiyo huhitaji kuomba sadaka, unahitaji kudili na Mungu ambaye ndio mtoa sadaka. Yeye atagusa watu tu, utapata.
Wewe sio sahihi kwa mtumishi wa Mungu wa mtaani kuomba sadaka.
Kabisa ni kosa kuomba, kutembea. Yaani mimi nikutanaga na wale inaniumiza sana moyoni mwangu. Na nikutana nao sitoi sadaka, simpila nikuta mtu anahubiri tu nikiwa na kitu naweza nikatoa. Haileti picha nzuri kwenda mtaani kuomba sadaka. Wewe unavyoenda mtaani inabidi uwafundishe watu waijue kweli ya Kristo. Kwa sababu hatutoi, yani watu wasitoe sadaka kwa sababu wanaipata Injili, watoe sadaka kwa sababu wanampenda Mungu. Kwa hiyo mtu unavyomlazimisha kutoa sadaka kati hamjui Mungu, kwa hiyo ni hatari sana kwako, kwa sababu anaweza kainenea ile sadaka. Ndio maana Jikuta wewe kila siku unahubiri injili mtaani, una hela, una maisha magumu kwa sababu unapokea sadaka za kipepo. Kwa hiyo mimi nadhani ni hatari sana, yani wainjilisti wanaopokea sadaka mtaani, yani nawaonea sana huruma. Hawajui wanajiingiza kwenye maagano gani
Ni changamoto gani ambayo unapitia kwenye huduma yako ya uinjilisti?
mtaani. Changamoto nyingi, moja wapo ndio hiyo, watu wakianza kuhubiri wanajua wanataka sadaka, wanakuja na hela yao buku 500.
Zikija wewe unafanyaje?
Mimi nakuwaga na watu naenda nao, hatukatai. Zikija naambia mpe kijana, inawasaidia nauli. Kwa sababu huwezi ukakataa sadaka ya mtu. Kwa kuna watu ambao wapo ambao wanafanya kazi na mimi, wanapokea zile sadaka, zinawasaidia kwa sababu ya nauli. Na sio wote wanaotoa sadaka mtaani ni kwa nia mbaya. Kuna wengine kwa nia njema, lakini wengi wengi ni agent. Anakuja kukumute katika ulimwengu wa roho. Sasa wewe unaona tu mtu kakupa 5,000, lakini kachukua kile kitu kikubwa ambacho ndo dhahabu unakifanya pale mtaani. Yes.
Amina, mtumishi wa Mungu, barikiwe sana.
Asante, Mungu awabariki.
Umefurahi pia, umependeza.
Asante. We, asante.
Unaweza ukampa shavu aliyokuvalisha labda.
Nimejivalisha mwenyewe. Roho Mtakatifu, hili sketi refu hivi, Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ninashukuru sana kama nimependeza. Karibuni Dodoma.
Okay, asante. Lakini pia unazungumziaje tuzo hizi za Tanzania Gospel Excellence Award?
Mimi kwangu nampa hongera sana yule mwanamke. Amefanya kitu kikubwa sana, japokuwa ni siku ya kwanza, asikate tamaa. Achukue changamoto kama ni hatua nyingine ya kufika level zingine. Mimi naona amefanya kitu kikubwa sana na kimewagusa maisha ya watu wengi sana including mimi. Kwa kutoa tu tunzo anamhubiri Kristo. Si ndio hivyo eh? Watu tumezoea. Mimi kwa mfano leo kuna kitu ambacho kimeniumiza. Mimi nilienda Swahili Fashion ambao tulikuwa tunapewa tunzo na mawaziri. Sikuwahi ona mtu amemiss kwenye tunzo. Lakini leo nimeshangaa watu waliookoka hata mwakilishi hayupo. That is the problem. Nadhani hiyo itupe challenge sisi tuliookoka. Tukiokoka tuokoke kwenye kila kitu na kusupport pia. Kusupport sio tu kusema na kusupport tuko pamoja, kwenda kwenye tukio. Sidhani kama watu wote ambao wamehojiwa kwenye hizi tunzo walikuwa na emergency. Mimi natumaini kwamba ni watu hawajatake tu serious, mtu ameinvest time yake, ameinvest muda wake, ametia agizo la Mungu la kufanya kitu kwa ajili ya ufalme. Kwa hiyo mimi hiyo imenidisappoint watu ambao wamepewa tunzo, wamekuwa appreciated kwa kazi ya Mungu, lakini hawaja participate kuja kuzipokea ama kutuma watu wa kuja kupokea.
Tuzo zina mchango gani katika huduma, katika mziki wa Injili, katika Injili yenyewe? Kwa wewe una mtazamo zina mchango gani kwa mtazamo wako?
Okay, mimi naona zinatia moyo watu. Mtu akiwa anafanya huduma akiona ume appreciate kile kitu chake kinatia moyo. Kinatia moyo na kina encourage hata wale ambao wanaanza, wanaongeza bidii kwamba ndio tunapata tunzo mbinguni, lakini neno la Mungu linasema duniani mara 100 na uzima. Kwa hiyo lazima pia hapa duniani tufanye vizuri, tuwe appreciated. Watu wakiona kwamba kumbe hata ukiokoka unaweza ukapata awards ukafanya nini, inatia moyo pia watu kumjua Kristo. Kwa hiyo mimi nahisi kwamba inawamotisha, inawapa watu nguvu ya kuendelea kutumika vile, kuona kwamba kumbe kuna watu ambao wanaamini katika kile ninachokifanya. Kama unavyosema unaona mtaani, kumbe kuna watu injili inawagusa na wanapata badiliko la kweli. Kwa hiyo aendelee mbele.
Amina. Ubarikiwe sana mtumishi wa Mungu.
Asante.